Utapanda. Huwezi panda mahindi na unataka kuvuna mchele, my friend. Ukipanda mahindi utapanda mahindi, utavuna mahindi.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya. Karibuni.
Naam, karibuni sana guys, with us here tuko na the Ivano TV, the queen herself. Naam, the queen, karibu sana kwa show. Now, before queen aongee guys, kuna hii story ya Mr. Eric. Huyu Mr. Eric ambaye aliweza kukuwa involved na mtoto mdogo mpaka ikasababisha kifo chake cha kighafla. Eh? Huyu jamaa ameweza kuzikwa na imeshangaza watu sana kuona ya kwamba kwa matanga ama kwa mazishi yake hakuna bibi yoyote mwenye aliweza kuwasilishwa pale ama mtoto tu wa mwenye hata amezaa nje akuja aseme ya kwamba huyu ni baba yangu, kama vile Ilagosa wa Ilagosa alikuwa. Unajua, imeshangaza watu sana kwa kuona mtu mwenye ambaye hiyo siku alikufa alionekana na wanawake wa sijui wa ine, sijui Ngong Road, sijui alionekana sijui hiyo siku tu, yani hiyo siku ilikuwa ni siku tu ya wanawake, yani na ni mtu wa wanawake. So lakini tunashangaa ni watoto tu, ni watoto tu. Hii kitu imeweza kutukula vichwa sana, na ndio kwa maana tumeweza kukuja hapa tumesema wacha tu analyze hii story, kwa sababu before iishe, isikuja ikaisha hivyo alafu mkasema ati oh, kwani story ya nani iliendanga aje? Guys, msishangae kuona ya kwamba huyu Adhiambo mwenye ameshikwa huyu, msishangae kuona hata kwamba baadaye atakuja kusemekana ni innocent. Kwa sababu guys, have you asked yourself video wakiingia ziko wapi? Kuna video, unajua kuna video mimi sijaiziona. Ask yourself, hao watu waliingia aje kwa hiyo nyumba? Hizo video zilienda wapi? Ni nani alidelete hizo video? Zilienda wapi? So guys, bila kupoteza wakati, mi nataka niwapatie nafasi muweze kusikia kutoka kwa the reporter herself hapo hivyo. Na unaona kuna na envelope inatoshana hivi. Please mami, hebu tuchambulie Ivano hii story vizuri watu waweze kuelewa, kwa sababu hawaelewi.
Karibu sana Lucy.
Thank you. Ivano, ongea kwanza, naona net yangu iko chini kidogo.
Okay, so guys, tuko na maswali mengi ambayo yenye yamechimbuka pale wakati ambao mwenda zetu alikuwa anazikwa katika maeneo ya Kisii County. Na sisi kama Wakisii kwa kweli Eric Maigo ametuaibisha. Lakini siku zote mimi nasema ya kwamba huwezi jua ni kwa nini Eric Maigo alikuwa na huo umri wa 36 years na bado alikuwa hajaoa, na inaonekana akiwa pale kwenye nyumba lake vile ameweza kuuliwa vibaya kwa kudungwa visu 25. Watu wamejaa pale kwenye maziko. Watu wenye walikuwa live tulikuwa huko na nyinyi mkajionea vile watu they were very bitter about Eric. Some of them, they were asking, why is it that Eric Maigo hakukuwa na hata bibi, hakuacha hata mtoto? According to my own opinion and according to my own investigation, what I can say is you never know someone's situation unless ujieke kwa hizo viatu zake ndio ujue why he was not married. Because hata ukiangalia nowadays a lot of things zimekuwa zikiendelea katika relationship. Tumekuwa tukiona a very toxic marriage, a very toxic relationship, watu wanauana kwenye ndoa. Maybe Eric kuna kitu alifanyiwa, and I don't know whether you guys you have seen that video which is circulating in all social media platform ya jamaa anajulikana kama Raymond na demu anaitwa Evelyn Doris. After hiyo kichapo yote, after nyinyi kutag DCI pale na kina watu wa human rights, wamerudiana tena na wakasema mapenzi ya watu wawili msikuje mkaingililia.
So mimi sikufurahia vile watu wali.
Yeah.
Yeah, guys, hii kifo ya Eric iko na maswali mingi sana. Kitu ya kwanza, vyenye Jackson amesema, hatukuonyeshwa vyenye waliingia, but tunaonyeshwa, hatukuona venye wao waliingia ama Eric mwenyewe venye aliingia, tuambiwe Eric aliingia at this time, hatukuonyeshwa, but tunaonyeshwa msichana akiingia. So for me nafikiria hiyo kuna kitu fiche. Alafu just look, huyu msichana, she was just in that house for just 26 minutes tu peke yake, na ikasemekana kuwa yeye ndio alikuwa the main suspect. You know. So guys, hii kesi yani iko na mambo mingi sana yenye haieleweki. Okay, Ivano amesema about kukuwa na wife, for his age, at that age, huyu ni mtu mwenye anafaa kukuwa na watoto, but unaona hakuwa na watoto. Alafu pia hao wasichana wote ni wasichana wadogo and under age. So hapa kuna kitu kuna maswali mingi sana. 'Cause hata mama ya huyu msichana alisema kuwa this girl have never slept outside, hajawahi lala nje isipokuwa tu hiyo siku. So you can just look, maybe hii ni kitu ilikuwa so planned, so planned. Siwezi jua venye ilikuwa imeplaniwa, cause huyu msichana maybe alikuwa tu amekuja, kama maybe alikuwa anakuja like kumeet, but mbona wanasema hizo nguo zilikuwa na damu, but wewe venye hizo nguo zilikuwa zimewekwa zimehangiwa, kuna mahali uliona damu? Mi sikuona mahali kulikuwa na damu.
No. Akiwa kwa fence akiruka, si unaona akiwa kwa fence alikuwa na damu.
Uliona?
Akiwa kwa fence before aruke, ukiangalia longi imejaa damu. Na alipoenda kwa mama yake anasema alifika na nguo zikiwa damu, akaulizwa ni nini ili happen, akasema ya kwamba mahali penye nilienda nilivamiwa na vijana ambao walinigaragaza chini, wakavunja chupa na wakaanza kunidungadunga nayo, ndo kwa maana sasa akapata damu.
Yeah.
Lakini unaona hapo mahali penye umesema wanaonyesha akiingia 26 minutes, hizo 26 minutes hizo ndio sasa ndio hapo ndio kuna shida. 26 minutes hapo ndio mahali kuna shida, lakini huku kwingine kote damu nini hiyo kila kitu na nguo zake kwenda kufua ni hizo na zilikuwa na damu. Yes.
Okay, Jackson, 26 minutes. Unaweza kuaje umeenda umeingia kwa nyumba na venye alimfungulia na kudunga mtu 26 minutes, ukuwe umedunga mtu hizo visu zote 25. Na kwani ni makosa gani ama ni kosa gani huyu msichana alikuwa amefanyiwa yenye inaweza akuwe na hasira hivyo adunge mtu? Yaani si unajaribu kucount kwa your mind, ucount kisu 1 2 3 4 5 up to 25. Unaona hizo ni visu mingi sana. So hapo mi naona kuna kitu yenye haieleweki. You know. But kuna pia watu wengine wanafikiria maybe ni juu ya pesa, maybe inaweza kuwa juu ya kazi, maybe kuna watu walikuwa wanataka that position ya kazi, maybe inaweza kuwa maybe ndio sababu, but you know, you never know. Hii kitu it's hectic hata kuifikiria. Yeah. Ivano, go ahead.
Yeah, so guys, we are sorry for that. Na vile ambavyo Lucy amesema ninakubaliana na yeye kabisa. Lakini mwenye anajua kifo cha Eric Maigo na if pathologist Johannes Oduor, he did not lie to us that the body of the deceased hakuwahi jidefend, na before he was killed he was drugged, of which guys, kama mtu ameshika mtu hivi, ukienda na nini fingerprints huwa zinaonyeshana. Na ningetaka kuambia serikali iko na mkono mrefu.
Wacheni tusiongee mengi, lakini mwenye anajua kifo cha Eric Maigo ni Mungu peke yake na mwenye kumuua.
Sure.
Maybe hata DCI, maybe hata hao wengine hawajui, lakini wenye connection na Mungu na Eric Maigo wanajua. Inauma sana wakati ambao familia ya Eric Maigo inaona mtoto wao alikuwa mtoto mwenye nyota, nyota yake ikazimwa kabisa, taa yake ikazimwa ikiwa imewaka, kama hajatimiza ndoto zake. Inauma sana. Na wacheni, yani nyinyi watu mumetusi mkufi, mukatusi mkufi, karibu afufuke. Munafanya hata Brian Chira ajiue, ajipost, halafu afufuke tena. Haki nyinyi watu. Anyway guys, sisi hata hatuna mengi, ila tunawaomba mcomment hapa chini kwa comment section, ndiposa tuweze kulinganisha hizo comment section, kwa sababu tukinyamaza mambo mengi yanaendelea Kenya. Unasikia, mimi hata what, mimi kama ningeulizwa tu kusema ukweli ningesema Eric Maigo anyongwe tu mara moja, eh? Kuliko kudungwa visu ishi 25. Hiyo kwani wewe hauna utu? Where is humanity? Ni hata afadhali wangemnyonga juu, wamnyonge tu drrr, kuliko visu 1 2 3. Na wewe ni binadamu. Yaani kuna watu wengine wataenda kuchomeka, eh? Wenye wanasema mara huu maybe Eric Maigo alikuwa lesbian, sorry, gay. Haijalishi, he didn't deserve all that. Jamaa ameteseka sana. Mamake amjui ametumia pesa ngapi kumfikisha mahali amefika. Eh? Pesa ni shetani. Ai, amekufa kifo cha uchungu sana. Nyinyi mumeona kweli hiyo nyumba ya Eric Maigo vile ilikuwa imekaa. Hiyo ni damu ya mtu yenye mumemwaga hivyo. Mwenye alimwaga hiyo damu ya Eric Maigo, my friend, it will haunt you. Mimi naambianga marafiki zangu wakuwe very careful, kwa sababu chochote ambacho kicho kile utapanda. Huwezi panda mahindi na unataka kuvuna mchele, my friend. Ukipanda mahindi utapanda mahindi, utavuna mahindi. Ukivuna amani utavuna amani. Whatever goes around, it comes around. Trust me, my friend. Be nice to everyone you meet in this land of living. Kaa na watu vizuri. Ujui ni nani atakuzika. Ulipozaliwa, ujui mwenye alikuvalisha nguo. Wakati ambao utakufa, ujui ni nani atakuvalisha nguo. Kwa hivyo jifunzeni kukaa na watu vizuri, na wakati ambao unaona vitu zinachimbuka kwenye mitandao, kuwa mwenye kusoma kupitia hiyo kitu yenye imetendeka. Hiyo tu ndio mimi yenye ninaweza kuwaacha nayo. Na wacha maombi ikakue silaha, wacha maombi ikatupiganie. Don't revenge. Hata kama mtu amekufanya aje, mwachie Mungu na umuombee. Mimi niko na hayo tu guys.
Yeah. So guys, I think ni kulingana na vile ambavyo mmesikiza, mi nitaongeza tu kitu ya mwisho na tukimalizia ni kwamba hii kesi inahusu watoto wadogo, na kesi ya watoto wadogo, my friend, ni kesi mbaya sana. Kwanza wasichana wadogo, mtoto ambaye ni wa class 8, huyo ni mtoto mnapelekana naye wapi? Mtoto mdogo sana, hata mtoto mwenye hata mama yake anasema ya kwamba hiyo siku aligombana naye, waligombania chakula before alale. Hivyo ndio mama yake anasema. Alikuwa mtoto mtukutu sana, amesumbua mama yake sana. Mtoto hata mama yake hana uwezo, alikuwa anasomeshwa na NGO, alikuwa anasomeshwa na hizi ma NGO hizi zenye zina nini, unaona? So hata wazazi hawana hata hiyo pesa, unaona? Wengine wanasema oh, hizi pesa za NGO ni kama za Illuminati, oh sijui ni nini hizi pesa, kuna vile watu wanaongea mambo mengi sana, lakini mimi chenye naweza nikawaambia ni kwamba Sisi tutazidi, kwa wale wenye mnasikiliza, mna learn kitu. I think mna learn kitu. Ijalishi hata kama mwanamke mwenye labda ama wanawake rika yako hawana ladha aje, hao wenye hawana ladha, hao ndio Mungu alikutengenezea wakuwe ndio wako, hao ndio mwenye mnaendana. Wacha kuendea watoto wadogo, ati ukiambianga watu ya kwamba wanawake kazi yao ni kukula tu wanaume pesa, ati mimi nita remain single, sitaki headache ya mwanamke, mimi sijui ni nini, pesa zangu ni zangu. Sasa unaona umekufa, umeacha pesa. Huwezi jua kama labda huyu jamaa kuna pesa alikuwa labda nazo na ameuliwa ama ametumiwa mtu huko ameue, alafu hizo pesa ziibiwe, na pesa ambazo hata labda hazikuwa zimeingia kwa account, zilikuwa bado kwa nini zilikuwa, huwezi jua. So chenye mimi naweza tu nikawaambia guys, please learn something from this. Kama unajua vizuri sana wewe ni binadamu na uliumbwa na Mwenyezi Mungu na unajua vizuri sana siku moja utakuja kuwa mzazi, wachana na watoto wa wenyewe. Stay away from watoto. Hata ukiona mtoto mdogo anakuja anakaa ni kama anakuseduce, unatandika kofi, unamwambia toka hapa, kwa sababu it will come back to you. Sasa huyu jamaa angeambiwa atakuja kuuliwa na mtoto, angewahi kukubali? Angekubali. Na pia sisi pia kwa upande mwingine tunasema huenda ikawa pia si mtoto ameuliwa, na mtoto alipatikanaje kwa hiyo nyumba? Hata mimi hii kesi ni ngumu, hata wacha tu tuachie Mwenyezi Mungu vile Ivano amesema guys. So please guys, tafadhali Passive hapa mnaona kuna shida ya network. For now, what I will just tell you, please guys, leave your comment, like, subscribe to this channel so that every time tunapata kitu mpya tutakuwa tunawajulisha. How vipi guys?
Yeah, guys, kitu ingine yenye naweza sema, ule msichana wakati ambao alipatikana na wenye kuhusika na hiyo kesi, ilisemekana huyu msichana ako na 16 years to 17 years, of which they did not tell us ako na exactly miaka ngapi. Vile mamake ameitwa pale kuongea, kuojiwa, mamake amesema mtoto wake ako na 20 years. Kumbuka wakati ambao ule mtoto ameshikwa akiwa Kibra, after kufanyiwa investigation, after kuojiwa, ilisemekana atakuwa detained for 21 days, of which hizo 21 days tuliambiwa zitakuwa za kumwangalia kama ako na any mental illness, na tena kumwangalia umri wake. So my question is, wenye walimshika kwa hizi CCTV footage na wakasema ako na 15, sijui 16 to 17 years, kwani hawakuwa wanajua vizuri? Kwa sababu mamake amesema, na mamake ukumbuke amesema, my daughter is not a killer but she is a thief. Alishaipita na mafuta ya 20 liters ya mtu, alishaipita na 19,000 pesa ya mtu. Akasema mtoto wake alianza hiyo tabia akiwa class 4. Alikuwa anavalisha mtoto wake nguo, alafu mtoto wake anaenda shule, kumbe ye mtoto wake ameenda akabadilisha nguo zingine ndani, vile mamake alikuwa amemvalisha, alienda akatoa akaweka zingine ndani, alafu akavaa zenye mamake alimvalisha. Hakuwa anafika shuleni, na mtoto ni msichana, eh? Kuna watu kwa comment section tunaona wakisema maybe ni vitu zenye alikuwa ametupiwa, sijui maybe ni nini, sijui wanasema sijui ni rejection ya what, sijui. Lakini huyo mtoto ni Mungu anajua tu. Wacheni tusimjudge. Who are we to judge that girl? Yes, he was in approved school, but we are not perfect to judge her. Tugoje kesi, wenye kuhusika wafanye kesi wamalize, lakini inasemekananga kukesi na mtu amekufa ni rahisi sana, mark my words, kuliko kukesi na mtu mwenye ako living. So guys, wacheni tumalizie hapo, maybe Passive atatumalizia hii show.
Okay. Thank you so much, Ivano and Jackson 254 TV. Guys, asanteni sana. Thank you so much for being part of us. Tunashukuru sana, tunawapenda sana. And kindly subscribe to our channels, share our videos, at least tuendelee kuelimishana. And if you have something, maybe you want to talk to us, unaweza tafuta mmoja wetu, share your comment, share your thoughts.
Na tutafurahia sana. So guys, kwaherini, see you in the next video. Bye bye. Bye.